Haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu aliyetupa neema siku ya leo. Leo ninatamani kuanza somo ambalo Mungu akitupa neema nitatembea nalo kwa siku 3 au 4 katika wiki hii. Nikukaribishe sana, naamini ni somo ambalo litabadilisha maisha yako, namna unavyoomba, na kwa kadiri ambavyo litabadilisha maisha yako litakusaidia kupata baraka ambazo Mungu amekusudia kuzipata katika maisha kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Kabla tujaingia katika somo hili, ninaomba tuende mbele za Mungu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku mpya. Sante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema ya kutazama somo hili, anayetazama muda huu. Ninaomba Bwana ukapate kufungua ufahamu wetu. Tunajiweka wakfu kwa damu ya Yesu ili tukapate kuelewa na maandiko sawa sawa na neno lako Jehova. Uliwafunulia wale wanafunzi wako macho yao na masikio yao wakapata kuelewa na maandiko. Nasi wa leo tunaomba ufungue masikio yetu ya ndani tupate kusikia sauti yako, na macho yetu yatiwe nuru tupate kuona zile siri zilizostirika katika neno lako la uzima. Tunapoanza tunamwalika Roho Mtakatifu awe katikati yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ya, siku ya leo tutaenda mbele za Mungu. Nitaenda kusema na wewe kwa habari ya somo ambalo lina kichwa kinachosema maombi ya vita, na haya maombi ya vita nitakayoongelea leo ni aina moja tu ya maombi ya vita, na maombi haya ni maombi ya Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao ni waombaji au ni wasomaji wa neno la Mungu, wanajua kabisa ya kwamba kuna safari ya wana wa Israeli iliyokuwa inaendelea, na baada ya mtumishi wa Mungu Musa kufa, Joshua alikabidhiwa kijiti cha kuwaongoza hawa ndugu kuingia katika mji wa ahadi. Lakini baada ya kuvuka tu Yeriko, baada ya kuvuka tu mto Yordan, mji wa kwanza ambao Joshua alikutana nao na alitakiwa kuuteka ni mji wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi sitaongelea habari za kuteka ule mji, lakini nitaongelea aina ya maombi ambayo yalimsaidia Joshua kuteka ule mji wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno nitalisoma kutoka Joshua 6 mstari wa kwanza pale na kuendelea. Sitasoma mistari mingi, nitakuwa naielezea kwa kadiri.